Hii guest wanafikiaga wasanii nini? Mbona nzuri?
Halo.
Neema wangu.
Mchumbangu huyo.
Neema wangu mzuri.
Niko hapa.
Sasa Neema wangu, huwezi amini, ni hii guest niliyopata ni nzuri. Yaani ina choo kizuri mpaka mmoja anasema, hicho kweli cha guest au guest ya nje. Guest nzuri mpaka anasema, jamani, kwa siku kweli dola 45 jamani. Nikaomba nipunguzieni na 40 na akakubali, mpaka nikajiuliza jamani, au mtego. Guest nzuri. Njoo basi, mimi nakwambia njoo saa 8 kamili.
We.
Sasa saa 8 kasoro saa 7 dakika 1 bado hujafika. Neema yangu nafanya nini?
Sasa hapa ndo najiandaa. Sasa tumekubaliana saa 8 kamili. Ndo kwanza saa 7 hii sasa hivi saa 7 sijui. Mimi najiandaa hapa namalizia. Yaani wewe una haraka. Sijui hata una shida gani.
Fanya haraka bana. Muda, fanya haraka tuje kuharibu amri huku, tukiuke amri. Fanya haraka basi.
Sawa. Alafu baba hapa ananipigia.
Baba mko mbona kelele jamani, mbona nataka laana za kitoto jamani? Mbona ujana wake tujamsumbua jamani, amfanya mambo yake ujana wake peke yake jamani, tujamsumbua. Sasa mbona anaanza kunisumbua mimi sasa? Mbona anatoka kwenye mood jamani, nini shida bamkwe? Tulia basi. Nini shida? Na nikela mimi. Sema ndio hivyo tu.
Hamna bwana, hapa nataka tu anielekeze jinsi ya kulipia DSTV.
Jamani.
Mimi sijui.
Sasa ndugu, naomba kulipia DStv hapo na kwa kile cha kama unataka kulipia kifurushi gani cha compact au cha bomba?
Bomba.
Bomba nyota 150 nyota 53 leli. Ukilipia 27,500 unaangalia fainali zote za hivi karibuni. Imeisha hiyo. Wafanya ajiandae, njoo mtupe bamkwe, achana naye.
Aya, umesema nyota 150 nyota 53
Nyota 53 leli. Mtupe bamkwe.
Aya basi.
27 ukilipia 27,500, 27,500 unaangalia fainali zote.
Alafu hapa naona katuma message.
Fanya faster basi, jiandae.
Sawa. Alafu hapa naona katuma message.
Nini tena bamkwe? Nini tena? Njoo.
Kumbe hata alikuwa hataki kunielekeza nini kulipia DSTV.
Unasemaje?
Alikuwa ananiambia eti, anasema eti nisiondoke leo atawahi kurudi.
Kwa kwani hivi bamkwe, bwana bamkwe atafuta jamani bamkwe. Shida gani babako, mbona nataka nikutukane jamani, unalazimisha jamani. Nikukosea heshima. Asa kwa kurudi nayo usani. Sawa, njoo haraka haraka unitoke na ratiba yangu nimekubali. Njoo haraka haraka afu urudi ili usichelewe.
Nikija huko bana naenda kwa nishachelewa. Sasa baba mimi najua narudi saa ngapi.
Umechelewa nini Neema wangu? Umechelewa nini Neema wangu? Njoo.
We nawe bwana hata uelewi.
Jamani, mbona Neema amekuwa na kiburi jamani? Bamkwe, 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 bamkwe. Sasa mimi siku zima hapa nafanya.
Wakamwacha akiwa paralyzed.
Kila mtu atakula sala yake. Siwezi fanya mambo ya kijinga mimi. Siwezi chezewa akili yangu mimi. Kutoka sana. Toto usifanye. Usifanye utoto mimi. Mimi langu iondoke kiuzembe uzembe hivi. Utoto sifanyi. Labda sio mimi. Hiko sifanyi mimi. Kuna bomba ingine. Tukutane asubuhi.
Eh, aya, we vipi tena hapo?
We acha tu baba, hapa na safari zangu.
Sasa jamani, safari ndo na huo mshati wote huo Alisa.
Ndiyo,
Aya, safari ya wapi?
naenda dukani kwa Asma.
Dukani kwa Asma.
Ndiyo.
Ah, dukani kwa Asma kufanyaje na huo mshati?
We.
Ehe.
Naenda dukani kwa Asma, kuna vitu vizuri we.
Ehe. Wewe usiniambie.
Nakuambia kweli, wewe nini, wewe nini?
Eh, haya kuna nini hapo dukani kwa Asma?
Kuna maziwa, kuna mchele, lakini huo mchele ni wa Mbeya.
Mhm. Mhm.
Wewe.
Mtamu We, alafu dukani kwa Asma kuna balkoni, kuna triggers.
Wewe. Eh? Eh? Wewe. Kwa hivyo vitu vyote vinapatikana dukani kwa Asma.
Ndio baba, hapa na 3,000 tu, lakini naenda kumkopa.
Eh. Eh.
Hata amini macho yako wallahi.